Ni katibu mkuu wa chama cha KUPPET ama muungano wa KUPPET kutoka kwenye kaunti ya Nyeri, na tunaungana naye moja kwa moja pia vile vile. Ningependa tu kumuuliza yeye kama mwalimu masuala ambayo yamezungumziwa hapa, baadhi yao ikiwa ni kuwa sasa hivi kila mmoja ana kiwewe, wanafunzi wanapitia stresi, walimu wanapitia stresi vile vile. Kama mwalimu unahisi masuala kama hayo ambao wanafunzi wanaishilia kuchukua uamuzi wa kuchoma shule, uamuzi wa hata kujeruhi walimu vile vile. Pia kuna shule ambazo wanafunzi wanafanya migomo na wanalenga kupiga mawe aidha mwalimu mkuu kwenye shule ile ama mwalimu ambaye ni naibu mkuu kwenye shule ile. Masuala kama haya mwalimu unayafikiria vipi? Kwako Francis Wanjohi, unayachukuliaje?
Asante sana. Kwanza kabisa ni muhimu tuweze kujiuliza, je, haya yote yameletwa na nini? Kwa vile migomo, misukosuko shuleni imekuwa mingi na kuna zile sababu ambazo kwa hakika ndizo ambazo zinaelekeza yote haya kuweza kutendeka. Na kwanza kabisa kwa maoni yangu kuna hii ratiba ya masomo, the calendar ya masomo mwaka huu ina msongamano mkubwa ambao umewaathiri sana hawa wanafunzi. Hawa wanafunzi kila wakati wanahusika na masomo na walimu wanajitahidi kabisa kabisa kuhakikisha kwamba wamefanya kazi ambao wanastahili ya silabasi ili kutayarisha watoto hasa kwa mitihani ya kitaifa. Na jambo hili hakika limewasoga wale wanafunzi pembeni kabisa kwamba wanahusika tu kwenye masomo, hawana shughuli zingine. Na jambo ambalo ningejaribu kuuliza serikali kupitia wizara yetu ya elimu ni kwamba hii shughuli za mitaala, shughuli za ziada za mitaala, co-curricular activities, zikaweza kurejeshwa shuleni, ndiposa hawa wanafunzi wawe na jambo ambalo wanafanya wakiwa pale shuleni. Tunajua ya kwamba hawa wanafunzi wanapendelea sana michezo, mziki, michezo ya kuigiza na kadhalika za co-curricular activities, na zikirejeshwa kwa vile hali ya huu ugonjwa wa COVID kwa hapa nchini sasa ni nzuri, si kama hapo awali. Bila shaka wangefikiria kurejesha hayo, ni jambo ambalo lingeweza kusaidia. Tena kuna hawa wanafunzi kukosa break. Mihula ambayo imepita tumekuwa na likizo za kati ya muhula. Muhula huu hauna, na kwa hivyo hawa wanafunzi wengi ukiwauliza wanalalamika kwamba hawana hiyo likizo, na kwa vile wamesoma sana, wanasema ya kwamba wangehitaji kule kupumzika kidogo. Na kwa hivyo tungeomba pia wizara iweze kuangalia swala hili, wakaweza kupewa likizo hata kama ni ya siku 3 kama muhula uliopita. Hili ni jambo ambalo kwa hakika lingeweza vile vile kuweza kusaidia.
Nitarudi kwako Francis.
Tena kuna
Wacha turudi kwa Frederick Ndunga ambaye ni mratibu wa masuala ya usalama kwenye kaunti ya Murang'a. Na baadhi ya masuala ambayo ulikuwa umependekeza Frederick, ili kuweza kusitisha ama kuweza kuleta suluhu ya kudumu kwa visa hivi, miongoni mwao ilikuwa ni kuweka kamera za CCTV kwenye shule ili kuweza kuangalia matukio ambayo yanatokea kwenye shule ile, kuweza kujua iwapo kuna matatizo yoyote ambayo yanaendelea kutokea. Lakini je, kuna shule kama vile ya Kavee, ya shule ya upili ya wasichana ya Kavee kutoka kwenye kaunti ya Kakamega, ambao katika harakati za kufanya mgomo na vile vile kuzua rabsha, basi wanafunzi wale walikuwa wanalalamikia mwanzo ukosefu wa usalama kama wanafunzi kwenye shule ile ambao ni wa kike, wanasema kuna watu ambao wanakuja kuwavamia, na miongoni mwa mambo mengine ikiwa ni vile vile adhabu ambazo wanapewa shuleni. Lakini katika hali ya vurugu ambayo ilizuka kwenye mgomo ile, wanafunzi waliweza kurusha mawe na kuvunja kamera za CCTV ambazo zingekuwa zinanakili matukio yale. Masuala kama haya, hata zikiwepo zile kamera za CCTV na wanafunzi wapo watachukua hatua ya kufanya migomo na kuzilenga, kuzivunja, basi itakuwa swala lingine la usalama ambalo linafaa kuchukuliwa ni lipi, la kuhakikisha kwamba basi wanafunzi wanaweza vyombo vya usalama vinaweza kujua ni matukio gani ambayo yalifuata kabla ya mgomo ule kutokea, iwapo ni moto ulizuka ama iwapo ni watu walijeruhiwa.
Fredrick, naomba unmute mic yako ndio tukusikie. Hatukupati.
Sasa okay, nilikuwa nasema usalama wa mazingira ya shule ni jukumu la Wizara ya Mambo ya Ndani, Ministry of Interior.
Naam.
Anything outside the school, hilo si jukumu la mwalimu mkuu, hilo ni jukumu la chief, jukumu la assistant chief, SCC, DCC na mimi county commissioner. Kwa hivyo tutalivalia njuga jambo lolote lililo nje ya shule, lakini mambo yaliyo ndani ya shule hayo ni majukumu ya mwalimu mkuu, lazima ayavalie njuga.
Naam, swali langu lilikuwa ni je, iwapo kamera hizi zitawekwa kama ulivyopendekeza na iwe ni njia ya kuweza kutafuta suluhu ya kudumu.
Nataka niseme CCTV, yes.
Lakini kumbuka kuna shule ambazo tayari zimeweka kamera hizi. Kwa mfano kuna shule ya Kavee ya wasichana, shule ya upili ya Kavee ya wasichana ambayo ipo kwenye kaunti ya Kakamega. Ni miongoni mwa shule ambazo zimekuwa na visa hivi. Na shule hii ilikuwa tayari na kamera za CCTV, lakini wanafunzi walipofanya mgomo walirusha mawe na kuzivunja kamera zile. Masuala ambayo yatakuwa yanafuata ni yapi? Kwa sababu kuwepo kwa zile kamera kumeonyesha kwamba sio suluhu.